Hujambo, karibu. Amani ya Mola Mlezi iwe juu yako. Na ripoti kutokea Tabora, na ripoti kutokea nje ya uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Achana na hadithi za sope mla watu ya kwamba ungurumapo simba hubaki nani, mara aungurumapo simba nani anyoshaye kidole, nani atikisikae. Lakini uachane pia na soga ya kwamba nani arushaijiwe mzinga wa nyuki na asimame haogopi. Hii leo kujulikana katika dimba la Ali Hassan Mwinyi. Karibu kwenye show za ligi kuu ya NBC, ligi kuu ya hapa nyumbani Tanzania bara. Hii leo mchezo unaochezwa hapa Tabora katika dimba la Ali Hassan Mwinyi ni baina ya Tabora United, nyuki hawa kutokea Tabora, dhidi ya Simba Sports Club Lunyasi mnyama kutokea mitaa ya Kariakoo pale Dar es Salaam. Mechi itapigwa hapa. Kabla ya haya na mengineyo mengi, langu ni kukujuza ya kwamba nje ya uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mapema, dakika chache sana kabla ya kuwika jogoo, watu wamekwisha furika hapa kutaka kuingia ndani kwenda kushuhudia burudani ambayo kilele chake ni saa 10 jioni. Imagine hivi sasa mapema watu ni wengi hivi, saa 10 itakuwa zee? Hilo ni jambo la kujiuliza, lakini mechi inaonyesha ina intensity kubwa nje ya uwanja, si kwenye pitch, nje tu ya uwanja watu wanataka kwenda kushuhudia nini kitakwenda kutokea. Ni vita wasemaji Christina Mwagala dhidi ya msemaji Ahmed Ally kutokea Simba Lunyasi. Hivi sasa mapema hii na kuripotia kutoka hapa nje ya uwanja huu ni kukuonyesha kile ambacho kinaendelea. Tayari pilika pilika za mashabiki wengi wakiwa wamevalia jezi nyekundu na nyeupe, lakini wapo wamevalia jezi za Tabora United wamekwisha anza kufanya mizunguko ya hapa. Wapo ambao tayari wamekwisha nunua tiketi, wanasubiri utaratibu wa kuingia ndani ya dimba kwenda kusubiri mchezo huo kati ya Tabora United dhidi ya Simba Sports Club Lunyasi. Hali ya hewa kuna dalili ya mawingu ambayo yamefunga, lakini pia jua linaonekana kuitafuta njia yake ili liweze kumulika. Pengine tukashuhudia mvua, hatuombiwe hivyo, kwani yasije kutokea yale ya Tabora United dhidi ya Singida Black Stars. Langu jina naitwa Jadu, weza niita mtaalam Aljadaziz Ali Shentembo. Ripoti za Ayoma Media ni kutokea hapa Tabora, kutokea hapa katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, kukuletea ambacho kinaendelea hivi sasa kabla ya kwenda kushuhudia mchezo huo kati ya Tabora United dhidi ya Simba Sports Club Lunyasi, ambao wanatafuta njia yao ya kuelekea katika ubingwa wa msimu huu 2024 2025. Nikukumbushe ya kwamba Tabora United mpaka hivi sasa ukienda Dar es Salaam, wale ambao wanajinasibisha kwamba ni majianti wa jiji hilo wamekwisha poteza mchezo. Hapa namzungumzia Young Africans Sports Club, lakini pia namzungumzia Azam Football Club. Wao wamepoteza mchezo ambao wamecheza dhidi ya Tabora United. Hali hii inamfanya Tabora kuamini ya kwamba aliyebaki ni Simba, na Simba mchezo wake pekee ambao umebaki wa kwenda kuonyesha ya kwamba wana uwezo wa kufunga ama Tabora anaweza kumfunga Simba ni ambao utachezwa hapa katika dimba la Ali Hassan Mwinyi. Nikukumbushe ya kwamba kabla ya hapa mzunguko wa awali Tabora United alivyokutana na Simba katika dimba la KMC Complex pale Dar es Salaam, Simba aliweza kutakata kwa ushindi bao 3-0. Hivi sasa ni mzunguko wa pili, mzunguko wa lala salama. Je, Simba ataendeleza pale ambapo aliishia ama Tabora kugutuka, Tabora kuamka kwenda kuyafanya yale ambayo aliyafanya mbele ya Azam, lakini pia mbele ya Young Africans Sports Club. Katika mechi mbili walizokutana hapo awali, Tabora hajapata ushindi kwenye mechi tatu zote, kiacha zile mbili za mzunguko uliopita, mini za msimu uliopita na moja ya mzunguko uliopita. Kwa maana ya mechi tatu zote ambazo amekutana mpaka hivi sasa, Tabora hajapata ushindi wala sare, mechi zote wamefungwa. Mechi ya mzunguko uliopita 3-0, mechi ya Mei 6, 2024 Simba akipata ushindi nyumbani mabao 2-0, lakini pia Februari 6, 2024 Tabora akiwa nyumbani anapokea kichapo kizito cha mabao 4-0. Hii leo itakuwaje? Ni jambo la kusubiri na kuona. Mechi kupigwa hapa Ali Hassan Mwinyi Tabora, lakini pia sisi tupo hapa. Lengo letu sisi Ni kukuletea ripoti zote ambazo zitahusu mchezo huu kati ya Tabora United dhidi ya Simba Sports Club. Kabla ya mchezo, kwa maana hivi sasa kukuonyesha kile ambacho kinaendelea, lakini pia baada ya mchezo kukuonyesha vile ambavyo watu wamepokea matokeo. Je, Ahmed Ally kuendelea kutamba ama ni Christina Mwagala kuendelea pale ambapo aliishia kwa kule Dar es Salaam? Haya yote na mengineyo mengi, kilele ni saa 10 jioni katika dimba hili la Ali Hassan Mwinyi, nasi Ayoma Media tupo tayari kukuletea ambacho kitajiri hapa Tabora. Langu jina naitwa Jadu, waweza niita mtaalamu Jadu Aziz Ali Shentembo. Endelea kusalia nasi Ayoma Media kwa yote mazuri ambayo yatajiri hapa katika dimba hili la Ali Hassan Mwinyi Tabora. Kwa heri.